God. I saw Roslyn when she was newly married. The husband Rotich, 1 week married. I have seen her grow step by step in the church. First, she was my secretary for a number of years. And when I told her I see something bigger than that, they never knew what I was talking about. But I saw the gift of God, the pastoral gift in her, before she became my secretary. And I talked to the husband and I told him, what your wife is doing is not just a job, it is something beyond a job. And ever since, I've known Roslyn, a very faithful person. I can say that for sure. If there's a person I found so loyal to the ministry and to the calling of God upon my life, is Pastor Roslyn and her husband. And I'm not ashamed to say she's a faithful servant. Amen. And so this morning, I bring to you somebody I've known over the years. I've gone to their home. I know her parents. I've buried her mother. So there's somebody I know. And right now, Pastor Roslyn is in Bible school, and she's finishing her degree in Bible and theology. I told her one day, that which you have, unaccomplished business, shall be accomplished. Yeah? You know, some of us, we sit here so sharp, so gifted, and yet because we never got an opportunity. When I heard a story, this lady will lead a whole region in terms of academics. I told her, you must stand there and get that which your brain can give up. I want to see people develop. Praise the name of the Lord. And I'm so glad she agreed to go back to school, and she's school and she's continued. Amen. So your pastor, Roslyn, is a person who loves people. If there's a person I know who loves people, is this lady. And this morning, she's coming to us, not just as a girl, but she's coming to you as a woman of God. Can we stand on our feet and give her a sing and clap as she comes?
Amen. Can we celebrate our Father together? Can we now lift our hands up and celebrate the Lord because He's here? Celebrate the Lord because He's here. Amen. Hallelujah. Thank you so much. Amen. Please have our seat so that we may hear the word of God. Praise be the name of Jesus. Can we appreciate Willis and he joined me? I want to appreciate as I walk with him today. Celebrate Willis as he comes. I want to preach with Willis today and I thank God for him. Amen. Pastor has seen me growing, I've seen Willis coming up, and I thank God for him. Can you celebrate him again? Hallelujah. Can we celebrate our praise and worship team as they sit down?
Amen.
I want to appreciate God for this beautiful moment.
Nashukuru Mungu kwa asubuhi nyingine njema.
It's a privilege to stand before you and before God.
Nashukuru pia kwa kusimama mbele zenu.
I must acknowledge and appreciate my father and my mom for accepting, or rather giving me a chance also to do ministry.
Pia naweza kushukuru pasta wetu kwa kunipea nafasi ya kufanya huduma.
It has been a long journey, and I must say God is Ebenezer to my life.
Imekuwa njia refu na nasema Yesu ni Ebeneza kwangu.
I must confess to me, I met with them and it has been a great privilege for me.
Naweza sema niliweza kukutana na wao na imekuwa mzuri kwangu.
And I'm not ashamed to serve under their ministry as the Lord will give me them.
Na siogopi kufanya huduma chini yao kwa vile Mungu atanipea neema.
I also appreciate the leadership of this church
Na pia nashukuru viongozi wa kanisa hii
for the great support that you give me even to do ministry.
kwa support yote ambao wamenipea.
I want to appreciate the ladies' ministry
Nashukuru pia Ladies Ministry.
That for now 4 years I've been leading the team, and I thank God for you.
Sasa ni miaka 4 nimeweza kuongoza na nashukuru Mungu.
I thank God for the chance to serve in the Sunday school ministry,
Nashukuru pia kwa kuhudumu kwa Sunday School
even from the sub-regional side.
na pia kwa sub-region.
That is where my heart is.
Hapo ndio moyo wangu iko.
So I thank God for the privilege to serve God.
Pia nashukuru kwa kuhudumia Mungu.
It's with great humility.
Ni kwa
Yes, when I remember where the Lord has brought me.
yes. Nikikumbuka mahali Mungu amenitoa.
And this morning I'm talking to men and women who are just like me.
Na asubuhi ya leo naongea na wanawake na wanaume ambao
Who are like me.
wenye wako kama mimi.
Men and women who have experienced things like me.
Wanaume na wanawake ambao wamepitia vitu ambavyo nimepitia.
Somebody will identify himself or herself with what I've gone through in life.
Mtu pia anaweza kuangalia vitu vyenye nimepitia na pia mimi.
And when I look back, I thank God.
Na nikiangalia nyuma naweza kushukuru Mungu.
Because God took me through with a reason.
Because Mungu alinipitisha kwa sababu.
And I'm privileged to stand today, standing and saying, the Lord is Ebenezer.
Na nashukuru kwamba naweza simama siku ya leo na niseme yes, Mungu ni Ebeneza.
I want to talk about something that I know you want today.
Nataka kuongea juu ya jambo ambalo najua pia mnahitaji siku ya leo.
I want to talk about something that you love so much.
Nataka kuongelea jambo najua mnapenda.
That even every one of you needs it. I know you need it.
Na kila mmoja wenu najua anahitaji.
I know even the kings, wherever they are, they need the same.
Najua pia wafalme mali wako wanahitaji.
Even the prisoners today, they need what I want to talk about.
Pia wafungwa wanahitaji kile ambacho tunaongelea siku ya leo.
The sick in the hospital need what I want to talk about this morning.
Wale wanaugua pia wanaweza hitaji kile naongelea siku ya leo.
Everyone who is alive needs what I want to talk about today.
Kila mmoja ambaye ako hai anahitaji kile ambacho naongelea siku ya leo.
And I'm so sure when I'm standing here, it is God who has given me this.
Na niko na hakika ninaposimama hapa ni Mungu amenipea hii.
I must confess I was to speak about something else before.
Pia naweza sema nilikuwa nafaa kuongelea juu ya kitu kingine,
But along the line towards the late hours, I got this and I say I will share it because God gave it to me.
lakini tulipoendelea niliona ndaweza kushiriki hii kwa sababu Mungu ndiye aliweza kunipea.
Why do I want to talk about it today?
Ni kwa nini nataka kuongelea hii siku ya leo?
We live in a society full of things.
Tunaishi
Society. We live in communities where we come from, all of us, it's full of so many things.
pale ambao kuna mambo mingi, kuna mauaji.
Full of killings. The good news in the news is only about killings.
Vile ambavyo tunaona kwa
The Daily Nation talk about killings.
magazeti zinaongelea juu ya uaji,
The Daily Nation speak about corruption and the rest, you can name it.
zinaongelea juu ya corruption.
If you go to the government offices, it is full of hatred and bitterness.
Ukienda kwa serikali unaona kwamba kuna chuki tu na hasira.
If you come to our families, it is full of hatred and anger and bitterness.
Ukikuja kwa familia zetu pia ni chuki tu na hasira kwa wingi.
If we talk about mother, father to children,
Tukiongelea juu ya mababa kwa watoto, wazazi kwa watoto,
parents and children, it's full of hatred and bitterness.
kwamba kuna chuki tu na hasira kuu.
If I take you back to your families far at home,
Nikiwarudisha kwa familia zenu nyumbani,
you will tell me we have no love amongst ourselves.
mtasema ya kwamba hakuna upendo katikati yetu.
I'm talking to men and women whom their homes are ruined because of hatred and anger.
Naongelea wanaume na wanawake ambao familia, majamii zimeharibika kwa sababu ya hasira.
If I'm not wrong, I'm so sure
Nisipokuwa
some of us have experienced witchcraft in our families.
wengine tumepitia uchawi kwa familia zetu.
This is because of hatred, maybe from the neighborhood
Ni kwa sababu ya chuki hata kwa majirani,
or even from your own brothers.
hata kwa mandugu zako.
When we turn left and right, we experience hatred.
Tukiangalia huku na huku tunaona ya kwamba kuna chuki.
When we sit down even in our pastors, we experience rejection.
Tukikaa chini tunaona kuna kukataliwa.
Even when we line up to Panda Matatu, we experience rejection.
Hata tukipanda matatu kuna kukataliwa.
Everyone is fighting for himself.
Kila mtu anajipigania.
No one cares for another.
Hakuna ambaye anaangalia mwenzake.
Nobody thinks of another person.
Hakuna ambaye anafikiria mwenzake.
I'm talking to men and women who are missed love, who are longing to be loved.
Naongelea na wanaume na wanawake wenye wamepoteza upendo, wanatamani kupendwa.
Men and women who desire to be loved.
Wanaume na wanawake wanatamani kupendwa.
And I'm talking about love this afternoon.
Na naongelea juu ya upendo siku ya leo.
Tell your neighbor we are talking about love.
Ambia jirani tunaongea juu ya upendo.
Our pastor said we want to develop relationship in the church.
Pastor wetu Tunataka kukuza uhusiano katikati yetu.
There is no relationship in this church without love.
Hakuna uhusiano bila upendo.
Love is the pillar that can build marriages.
Upendo ni nguzo ambayo inaweza kutengeneza uhusiano na familia.
Appreciate Willis ni nguzo. Amen.
Amen.
Hallelujah. Love is the pillar in our family.
Upendo ndio nguzo kwa familia zetu.
And love is also a pillar if you are to succeed in this ministry.
Na pia upendo ndio nguzo tukitaka kufanikiwa kwa huduma.
Amen.
Amen. Asante.
Bwana asifiwe. I want us to read in the book of 1 Corinthians,
Amen. Nataka tusome Wakorintho wa kwanza
chapter number 13.
chapter number 13.
We will read all the way to the 13 verses.
Tutasoma yote mpaka 13.
Maybe we read until 10. Yeah, let's read that until verse number 10.
Tusome mpaka 10.
Can we read together in the name of Jesus? 1, 2, can we read? If I speak, if I have the gift of the prophecy and can fathom all my mysteries. Yes. Love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. Yes. Yes. Love never fails, but where there are prophecies, they will cease. Where there are tongues, they will be still. Where there is knowledge, it will pass away. Let's just stop there in the name of Jesus.
Wacha tusimamie hapo katika jina la Yesu.
Father, we thank you for your word.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako.
Bless us together as we share the bread of life.
Tubariki pamoja tunaposhiriki mkate katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Before I give you the background of the story,
Kabla sijakupea nyuma ya historia,
allow me to give you a story of my life history.
wacha niwapee historia yangu kidogo.
I know some of you, you know me
Najua wengine wenu mnanijua kabisa.
so much. I come from a family of 9 children,
Natoka kwa familia wa watu wa 9
and I'm proud to be the first daughter of the family.
na mimi ndio msichana wa kwanza.
And because being the first daughter and the fifth born,
Na kwa sababu mimi ni watano na ni msichana wa kwanza,
4 men ahead and 3 men behind me,
wanaume watatu nyuma yangu na tuko wanaume wanne.
I was in a lot of love with my father. I was in love with my dad.
Nilikuwa napenda baba yangu sana.
He was the only one whom, according to me, he was my lover.
Ni yeye peke yake ndo alikuwa upendo wangu.
Allow me to call him so because he was my best friend.
Wacha tu nimuite hivyo kwa sababu yeye alikuwa rafiki yangu mzuri.
He loved me so much.
Alinipenda sana.
And we are namesake with my dad.
Na sisi tuko na jina moja na baba yangu.
We were born at the same time according to our culture.
Tulizaliwa saa moja kwa sababu kulingana na tamaduni.
So every time I was proud when I hear my dad introduced me. I was so happy.
Nilikuwa nafurahia
Every time I hear him introduce me.
kila wakati ninaposikia anaweza
When we meet with people, this is what he will say.
tulikuwa tukikutana na watu hivi ndio alikuwa anasema,
Meet my daughter,
kutana na mtoto wangu Chepngeno,
Chepngeno, the daughter of Kipngeno.
mtoto wa Kipngeno.
That is the surname of my father.
Hiyo nilikuwa jina ya familia ya baba yangu.
It is rare for us to speak our surname of our men. It is rare for us to say the names of our husbands.
Yes. Hatukuwa tu tunaongelea jina ya baba yetu,
And even our husbands cannot say their surnames.
na pia husband wetu hawawezi ongelea vitu ya.
I know you don't know the surname of my husband.
Najua hamjui jina ya familia ya baba ya.
It is rare for him to introduce himself by that name.
Ni
It is rare. Amen. Can you appreciate it?
ngumu sana, ni ngumu sana.
Amen. Let me receive just to help in the name of Jesus.
Amen.
I want us to move.
Pigieni Charles makofi.
Amen. It is rare. Can you appreciate him? He can do it.
Pigieni Willis makofi.
Amen.
Amen.
And I'm sure he will do more than. Amen.
Yes.
I know I'm going fast.
Amen.
I'm sorry for him.
And so, Pastor, amen. Thank you so much. I appreciate.
Asante sana Pastor.
Next time we will go further. Amen.
Hallelujah. Amen.
Thank you, Charles.
Asante.
We thank God for Charles.
Tunashukuru Mungu.
We are in the same school.
Tuko shule moja.
Now we can preach from Eldoret Bible College.
Kwa hivyo tunaweza hubiri katika madhabahu moja.
Can we celebrate Eldoret Bible College for bringing us?
Tumshangilie Bwana kwa sababu ya kutubariki pamoja.
And we are doing well.
Na tunaendelea vizuri.
I saw Charles was outstanding in our branch in Nairobi. And I celebrate him.
Amen. Thank you.
Amen. I'm saying in our culture, we don't mention the name of our men.
Asante. Kutoka asili zetu mahali tumetoka, hatunenangi ama tusemangi majina ya waume wetu.
If I say, maybe is anyone who knows Kipngetich in this church?
Nikiuliza nani anajua mtu anaitwa Kipngetich kwa kanisa hili?
He's a well-known person, but you don't know that name.
Mtu ajulikana sana, lakini hilo jina hatumjui nalo.
That is a raptor.
Anaitwa na mtango hivyo.
We don't mention those names.
Hatuitajani na hiyo majina.
When you hear people saying those names, it's with a lot of humility.
Ukisikia mtu akitaja jina kama hilo, alikuwa na mnyenyekevu sana.
So I will feel good when my dad introduced me with that name.
Nilikuwa nasikia vizuri babangu akimtambulisha na lile jina
That I am a daughter, I'm Chepng'eno, a daughter to Kipng'eno.
ya kwamba mimi ni binti anaitwa Chepng'eno wa Kipng'eno.
And I used to love that so much.
Na mimi nilikuwa nashaukia hiyo sana, kwa sababu alikuwa mwalimu, ningetembea naye
And because he was a teacher, I will move with him. If the TSC say go this way, I will resign from my primary school.
na akiniambia twende namna hii. Na hata mimi katika shule ya msingi nilikuwa na baba yangu.
I go with my dad. A few years again, go to another school.
Miaka ingine akapelekwa mahali kwingine,
And I went to 3 schools in my primary.
nikaenda shule tatu katika shule ya msingi.
In fact, I began in nursery school.
Nilianza nikiwa katika hiyo chekechea
Until when I was in class 1,
mpaka wakati niingia darasa la kwanza.
in this one individual school, my father fell in love with another woman.
Na hii shule moja babangu akatumbukia kwa upendo na mwanamke mwingine.
I realized it was not only my mom who was in love with the husband.
Nikajua ya kwamba si mamangu peke yake alikuwa na upendo na mume wake.
I realized I loved him too much, and I saw an enemy has come to take away my love.
Nikajua hata mimi nilikuwa nampenda sana. Na nikaona huyu mwingine amekuja kuchukua upendo wangu.
This is one love that we used to stay together in one room.
Huu ni upendo tulikuwa tunakaa naye kwa nyumba moja.
He never set aside my bed.
Hakuwa ameweka kitanda yangu peke yake.
I was with my father, and I loved him so much.
Mimi nilikuwa na baba yangu na nilimpenda sana.
But when he did that, there was sort of separation between me and him.
Lakini wakati alifanya hilo, kukawa na utengano naye nami.
And it continued for many years.
Na ikaendelea kwa miaka kadhaa.
As a young child, I got married.
Kama mtoto mchanga nikaoa.
For many years, my father continued going far away from me.
Miaka mingi baba akaenda kwenda mbali kuwa nami.
It's unfortunate Rotich got married to a woman
Na njia nyingine si mzuri, Rotich akaoa mke ambaye alikuwa anashaukia kuwa na upendo.
who was longing for love. And I'm telling you the truth, because I never found in my dad,
Na nakuambia ukweli, maana sikupata ule upendo wote kwa baba yangu.
my mind told me you will find in your husband.
Mawazo yangu kaniambia utapata kwa mume wako.
But today I must confess to all of us,
Lakini leo nataka kukiri kwa kila mmoja,
this man has never managed to give me enough.
huyu mume hajawahi kunipia upendo wa kutosha.
I was wrong to think about my dad as the source of my love.
Nilikuwa mimi nilihusiana sana na baba yangu kama upendo wangu,
I'm also wrong to think that he can give me enough.
na nikaona ya kwamba leo mume wangu anaweza kunipea kutosha.
By the grace of God, I have met with my pastor.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekutana na mchungaji wangu.
Before I met him, I was with Pastor Muturi who preached here.
Kabla nikutana naye nilikuwa na mchungaji Muturi ambaye alihubiri hapa.
He also loved me so much.
Hata yeye alinipenda sana.
But guess what?
Lakini unazimia nini?
He never gave me enough.
Hakunipea upendo wa kutosha.
That is why from Pastor Muturi, I went to my husband.
Wakati nitoka kwa Pastor Muturi nikaenda kwa mume wangu.
Now from my husband, I'm with Pastor Kitonga and Jane.
Kutoka kwa mume wangu nikakuja kwa Reverend Gitonga na Reverend Jane.
They love me that I know.
Naona kama nilipenda sana hivyo.
But I'm wrong to think this is where the source of love will come from.
Lakini kwa na sauti ya kwamba upendo wangu utatoka hapa.
I'm talking about love.
Ninaongea kuhusu upendo.
And the love I'm talking about is not the eros love,
Na upendo ambao naongelezea si ule upendo ambao unapatikana kwa watu wengine.
the love of a boyfriend and a girlfriend.
Upendo wa kijana msichana ambao wanachumbiana.
I'm not talking about a parental love.
Siongelee kuhusu upendo wa wazazi.
That is not enough.
Hayo itoshi.
I will have gotten it from my dad now.
Nimepata kutoka kwa baba ambaye nilikuwa nampenda.
I will have gotten it from my husband.
Ningepata kwa mume wangu.
I will have gotten it from my spiritual father.
Nimempata kwa baba yangu wa kiroho.
The love I'm talking about is more than this love.
Upendo ambao ninanena kuhusu kwa zaidi ya hizi upendo zote.
It is even more than the love in the church of
Embakasi,
I confess in the first service that I enjoyed the brotherly love in this church.
nilikiri ya kwamba kwa ibada ya kwanza nimependa upendo ambao, maana wakati nilihusiana naye huduma niliona watu ambao walibeba mzigo wangu.
Because of my burdens. I met with Pastor Billy and Pamela who mentored me and made me comfortable in the ministry.
Nilikutana na kasisi Reverend ambao walinitunza na walikuwa katika huduma.
I met with Grace and Mundu. They have been walking with me.
Nikapata mke na Desmondo wakatembea nami.
I have met with men and women in this ministry.
Nimepatana na waume na wake katika huduma hii, lakini nimeona huo upendo wa upendo, lakini kwa njia ambayo nzuri, huu upendo hujatosha kabisa.
They have shown me the brotherly love. But I am an unfortunate church. It is not enough. I'm talking about myself, not you.
Ninajiongelesha mwenyewe, si wewe.
What I don't know is if you have experienced the love.
Kile tumeongea sijui kama wewe umewahi pata upendo.
The love I'm talking about, tell your neighbor, is the agape love.
Upendo ambao ninanena kuhusu. Ambia jirani yako ni upendo wa Mungu.
It is the agape love.
Ni upendo wa Mungu.
This agape love is the love of God.
Huu upendo unatokana na Mungu.
The agape love is the heart of God.
Upendo wa Mungu ni roho ya Mungu.
The agape love is a sacrificial love.
Upendo wa Mungu ni ule wa kujitolea.
And I will describe as I continue shortly.
Ninapoendelea kueleza nitawaonyesha.
This is what Dr. Robinson said.
Huwa mtu anaitwa Jackson amesema,
He said that love is something which if the church has it,
alisema upendo ni kitu ambayo kanisa ikiwa nalo iko na kila kitu.
it has everything. And if the church misses it, even all that they are doing are in vain.
Na wakati kanisa inakosa, hata kile kitu wanafanya inakuwa ni bure tu.
This is what he's saying.
Anasema hivi, upendo ni kitu kile ambacho kanisa linahitaji.
Love is a thing that the church needs. Love is something that you need as a Christian.
Upendo ni kitu kile mtu wewe unahitaji kama Mkristo.
Love is something that you need as a family.
Upendo ni kitu kile unahitaji kama jamii.
And without love, all that you're doing, all that you're saying, it is in vain.
Bila upendo, lolote ambao unafanya, lolote ambao unasema, inakuwa ni bure tu.
Hallelujah.
Amen.
Love is what is needed as a church.
Upendo ndio tunahitaji kama kanisa.
And I salute you for giving towards evangelism ministry.
Na wapea usaluti kwa sababu ya ile kikundi ya uinjilisti.
I'm so humbled to see your giving and your commitment.
Nimenyenyekea kwa sababu ya kutoa ambao tumeoneshana na kujitolea.
I have a lot of faith we shall build this great church.
Tuko na imani ya kwamba tutajenga mjengo mkubwa.
I'm so humbled the way you love your pastor.
Nimenyenyekea bila mapenda mchungaji wetu.
I'm so humbled the way I know you love and respect your leaders.
Nimenyenyekea kwa vile mnapenda viongozi wenu.
I'm so humbled when I say you make this church beautiful.
Nimenyenyekea kwa sababu vile mmetengeneza kurembesha kanisa.
But the Bible tells me something different.
Biblia inaniambia kitu kingine tofauti.
Let's go back to verse number 1.
Turudi katika mstari wa kwanza.
This is a scripture written to a church in Corinth.
Hii andiko limeandikwa kanisa iko kwa Korintho.
Why Corinthians?
Kwa nini wa Korintho?
Why Corinth?
Kwa nini huko wa Korintho?
Let's just shortly give you the small story about Corinth.
Niwaandikie kidogo kuhusu ile eneo la Korintho.
That Corinth was a city in Greece.
Ya kwamba hiyo Korintho ilikuwa katika ile nchi ya Greek.
It was famous, known about sexual immorality.
Ilikuwa inajulikana kwa sababu ya uzinzi.
Because it was in a center of many nations.
Sababu ilikuwa katikati ya mataifa mingi.
There was a lot of businesses happening within that area.
Biashara nyingi zilikuwa zinafanyika pale.
And therefore there were successful men and women of business.
Kwa hivyo kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wamefanikiwa kibiashara.
There was money.
Kulikuwa na hela.
And unfortunately, the story says there was a lot of men, women who used to practice sexual immorality.
Na njia ambayo si nzuri. Hadithi inasema ya kwamba kuna watu wengi ambao walikuwa wanafanya umalaya.
It was a place of mystery religions.
Ilikuwa mahali kulikuwa na maadili zingi.
Religions went in for spiritual, they used to practice a lot of spiritual things.
Imani ya dini ambao walikuwa na tofauti ya kuabudu.
But when they meet together, it is true they allowed the gifting of the Holy Spirit,
Wakati walikuwa wanakusanyika, walikuwa wanakubali maandiko ama mafundisho ya Roho Mtakatifu na kuongea na ndimi,
the speaking of tongues, prophecies, knowledge, faith to work miracles.
na hata unabii, na hata maarifa, na hata miujiza.
Giving was in existence.
Kutoa ilikuwa inatendeka.
So when Paul arrived in Corinth, he experienced a lot of things.
Wakati Paulo amepita pale, amekuona na vitu mingi.
And so there is a family who mentioned Chloe's family, I'm a Chloe's household,
Na kuna hiyo mboma ilikuwa inaitwa Troas,
who came and gave information to Paul.
ambao walikuwa na kumpea ujumbe wote Paulo.
There were so many problems in this church.
Mashida ilikuwa mingi kwa lile kanisa.
In chapter number 1 and 2, there was disunity.
Sura ya kwanza na ya pili kulikuwa na kutengana.
This is why you found others saying we belong to Paul, others belong to Apollos.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba wengine wanasema mimi ni wa Paulo na wengine wa Apolo,
Others belong to Christ, others
Sura ya 3 mpaka ya 4 unaona kuna watu ambao hawajakomaa bado.
When you come to chapter 5 and 6, you find impurities.
Sura ya 5 na 6 unaona ya kwamba kuna uchafu ama dhambi.
This is where find a son having sex with a mother.
Mahali unaona ambao kijana analala na mke wa baba yake.
If you read chapter 7, you realize Paul was rebuking them because of marital infidelity.
Sura ya 7 na 8 unakuta ya kwamba kuna hali ya kutoaminiana katika jamii.
In chapter 8 and 10, the people were misusing the freedom of the grace of God.
Sura ya 8 na 9 unaona ya kwamba mahali watu wanatumia vibaya neema ya Mungu.
Men and women had personal liberty.
Waume na wake ambao walikuwa naishi maisha ya kipekee.
So from verse chapter number 1, Paul was trying to solve issues.
Kutoka sura ya kwanza, Paulo alikuwa anajaribu kutatua mambo.
In chapter number 12, he's giving them information about the spiritual giftings.
Sura ya 12 anapeana ujumbe kuhusu vipawa vya Roho Mtakatifu.
But in chapter number 13, he's telling them, yes, I know you have received these spiritual giftings.
Lakini sura ya 13 anawaambia ndiyo najua na kwamba umepokea vipawa vya Roho Mtakatifu
You have appreciated the spiritual giftings.
na umepokea hizi vipawa vya Roho Mtakatifu, lakini hii si tosha,
But it is unfortunate you cannot do it without this one thing.
hamuendelei bila hii kitu moja.
That is why in chapter 12, verse 31,
Ndiyo sura ya 12 mstari wa 31 anawaambia Wakorintho hivi,
this is what he told the Corinthians. If you want to do it well,
kama mnataka kufanya iwe nzuri sana na njia ambayo inafaa,
there is an excellent way. Tell your neighbor there is an excellent way.
ambia jirani yako kuna njia ambayo ni nzuri zaidi.
He said, and now I will show you the most excellent way.
Anawaambia nao nitawaonyesha njia ambayo inafaa zaidi,
And the most excellent way is chapter number 13, verse 1. Let's go there.
na njia ambayo inafaa sana ni sura ya 13 mstari wa kwanza.
He told them, I salute you men and women.
Anawaambia na waheshimu wake na waume, lakini bila upendo.
But without love, I know you do this.
Najua mnafanya hivi,
But I'm telling you, I speak in the tongues of men.
lakini nawaambia hata nikinena na ndimi za wanadamu na ninanena na ndimi za malaika,
I speak in the tongues of angels. Those descriptions are impossible.
ile vitu ambayo nanena si rahisi,
Because men cannot speak in the language of the angels.
sababu ngumu sana wanadamu kunena na neno za malaika.
But he said, even so, if I manage to speak, if in case a miracle happened and I speak in the language of the angels,
Lakini hata kwa wakati nilikuwa naongea, labda muujiza umetendeka, nimepata ile lugha ya malaika na ninapenda bila upendo,
and I don't have love, and then I am resounding what?
mimi tu ninakuwa ni chombo za kupiga kelele.
Hallelujah.
Amen.
That if I do all this,
Ati naweza fanya haya mambo yote,
I will not do much, much without love.
siwezi endelea kufanikiwa bila upendo.
In verse number 2, he said, if I speak in the tongues, if I have the gift of prophecy,
Mstari wa pili anasema hata kama mimi naongea na ndimi na hata niko na mpawa ya unabii
and can fathom all my own mysteries,
na naweza elewa maarifa yote,
he's trying to say, if I can see far,
anasema mimi naona mbali,
if I can see 10 years to come, and I bring it to revelation is, if I see far and I come to tell you,
kama naweza ona miaka 10 ijayo, na naleta ufunuo vile ilivyo, na naona huko mbali, nakuja kuwaambia.
yani nikivijua ile mysteries ambao haitaonekana. Amen.
Amen.
And if I have all the knowledge, if I have all the knowledge, and even I have faith to perform miracles, that I can move mountains, even if I do all this without love, I am nothing.
Na niko na maarifa yote na kila kuelewa, na niko na imani nafanya miujiza, na hata naweza leta milima. Hata nikifanya hayo yote bila upendo, mimi si kitu.
This is what he's saying in verse number 1 and 2.
Nasema hivi mstari wa kwanza na wa pili, naweza fanya mambo mingi, lakini zile kitu ni hovyo.
I can produce a lot, but I am nothing without love.
Bila upendo yote ni hovyo.
I can do much, but I am nothing without love.
Naweza fanya mambo mingi, lakini hakuna kitu, itakuwa tupu tu bila upendo.
Hallelujah.
Amen.
We can do so much in this church.
Tunaweza fanya mambo mingi hili kanisa.
I must appreciate you for your faithfulness in tithing.
Nakubali kwa sababu ya uaminifu wako kutoa fungu la kumi.
I must celebrate the praise and worship they sang to us, so beautiful.
Nashukuru sana waimbaji sababu wameimbia vyema.
You can confirm we have a wonderful team. Can we celebrate them again?
Tuwapigie makofi, ni kikundi cha ajabu.
I must confess I'm so happy and blessed with your ministry.
Lakini kwa sababu ya kwamba tumebarikiwa na huduma yenu,
I am blessed with the ushering ministry in this church.
nimebarikiwa sababu ya ile huduma ya wamasemanzi.
I'm so blessed so much with the ministry of our Father in this altar.
Nabarikiwa sana kwa sababu ya huduma ya baba yetu katika madhabahu.
I am so blessed with his teachings.
Nabarikiwa sana kwa sababu ya mafundisho yake.
But guess what, church?
Lakini hebu tafakari hii,
Without this kind of love I'm talking about,
bila upendo ambao ninanena kuhusu, inaongoza kwa kila kitu ambacho kwa bure.
it leads to nothing. We gain nothing by doing all that
Naweza pata Hakuna kitu bila kufanya hivyo, bila kuwa hiyo kusaidiwa naye, bila upendo.
Without love, without love, God is concerned
Mungu anafikiria na tafakari na kanisa la Yesu Kristo,
with the church of Jesus Christ. Because he is love himself.
sababu yeye ni Mungu mapendo, na yeye mwenyewe akiwa upendo, anatuangalia maishani mwetu
And because he is love, he looked down on our lives and he realized we don't have that sincere love.
na anatambua kwamba sisi hatuna ule upendo wa asili.
But every time we look to one another,
Wakati tunaangaliana mmoja kwa mwingine na tunaendelea hata kama kushindana,
we are competing. She put on a good dress. I wish it was mine.
anavalia linda nzuri nami na bara lengu,
She's getting married. I wish it was me.
anaoleka ingelikuwa ni mimi,
She has built a house. I wish it was me.
amejenga nyumba laiti ingekuwa mimi.
We compete with one another.
Tunaendelea kuwa na mashindano kwa moja kwa mwingine.
Can I say it again that we don't have the love that the God desires?
Nasema ya kwamba hakuna upendo ule Mungu anashauku.
You can take me to God today because Rosalind said we don't have the real love that God is looking for.
Unaweza kuniambia niende leo? Sema ya kwamba Pastor Rosemary alisema hakuna upendo ule Mungu ambaye anataka.
If only we can have the agape love today,
Kama tungekuwa na ule upendo wa Mungu,
we will be enjoying heaven on earth.
tutakuwa na mbingu hapa duniani.
I will embrace you as my sister and my brother.
Na nitakusifu kama ndugu yangu dadangu, na nitapenda kukuona.
And I will long to see you. I will long to see on Monday and on Sundays. I just love to see so and so.
Nitapenda kusema kwamba nataka kuonana na fulani na fulani.
It's unfortunate you are not longing to see me.
Lakini kama wewe hutaki kuniona, hata una shauku kuona jirani yako,
You are not longing to see your neighbor. Because maybe of what he or she has done to you.
sababu ya labda ile kitu amekutendea.
This is what Paul is telling.
Hivyo Paulo anasema hivi,
I know you are doing great things, but without love, even if you open the eyes of the blind,
nimejua na natambua kwamba wafanya mambo ya ajabu, lakini bila upendo, hata kama unafungua macho ya vipofu,
even if you can resurrect the dead,
hata kama unaweza kufufua wafu,
even if you go an extra mile and give children to the barren women, I salute you for praying for them.
hata kama unaenda hatua zaidi, na hata unafanya wale ambao hawana watoto na kuheshimu kwa sababu ile kazi nzuri.
I thank God for the woman who I delivered in Bungoma.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya neno ambalo limetolewa kule Bungoma.
But my pastor and my pastor, with all of us, we do that without love, it is in vain.
Vile wachungaji wetu wakifanya hivi bila upendo inakuwa bure.
It's all that you can do it, friends.
Kama ya kwamba lolote tunaweza fanya wapendwa, lakini bila upendo ndani yake itakuwa ni kitu bure.
But without love, it amounts to nothing. Isn't it a burden to think about?
Si ni msimu ambao kufikiria ili wewe ujukumike ama uwajibike kuwa na upendo.
So that you may be accountable. Do I really love? I have served in this ministry for 17 years.
Nimetumika katika huduma miaka 17 bila upendo ambao ni asili.
Without a sincere love. I don't know when my father said that I love people.
Sijui babangu alisema ya kwamba mimi napenda watu, mimi najua nawapenda,
To me, I love them. But this scripture has challenged me to see love in another diagonal.
lakini neno limechangamua kuangalia upendo na njia nyingine.
I see it in another angle.
Nimekaa katika macho mengine ya kwamba nataka kupita hapo na kupenda kila mmoja wenu,
That I want to go beyond and love each one of you, that I can own your weaknesses,
ili ya kwamba itakuwa udhaifu wangu,
that I can put on even when you hurt me, that I can practice forgiveness day by day.
hata nitakubali wakati umenikosea, na nitajaribu kusamea kila siku na siku.
Hallelujah.
Haleluya!
May the Lord help us today, church, so that we may have that real love.
Mungu atusaidie kanisa leo, ili tuwe na ule upendo wa asili.
Let us see what love is according to Paul.
Tazameni kila upendo huko kulingana na Paulo, mstari wa 4.
In verse number 4, I love this scripture today.
Napenda ile andiko leo tena,
Even as I remind you what Robinson said, that love is something that the church requires.
hata ninapoendelea kukumbusha vile Robinson alisema ya kwamba upendo ni kitu kile ambacho kanisa lahitaji, na bila huo upendo lolote tutambao haina manufaa.
And without that love, all what you do doesn't matter. It hurt me when I learned that.
Inanigusa sana wakati nikisoma hiyo.
This is what he said. He said that love is patient.
Alisema ya kwamba upendo ni uvumilivu na upendo hata ufadhili.
Love is patient. Hallelujah.
Amen.
Love is patient.
Ati upendo unavumilia.
Why patient?
Kwa nini huwa na kuvumilia?
It talks about two things. He said love is patient and love is kind.
Inasema ya kwamba upendo kuvumilia na upendo pia unafadhili.
Those who love in patience,
Watu ambao wana kuvumilia, wale ambao wanapenda wako na kuvumilia.
those who love, they are patient. They bear with one another.
Ni lazima wavumiliane mmoja kwa mwingine.
They give you allowance to do mistakes.
Wanakupea nafasi ya kufanya jambo ambalo linaweza kuwa si nzuri.
They know you are a human being.
Wanajua wewe ni mwanadamu, unaweza kosea.
You can do mistakes. When you do mistakes, they still embrace you because love is patient.
Wakati unapokosea bado watakukumbatia, sababu upendo ni kuvumiliana.
Love is patient in the sense that
Ni Upendo ni kuvumilia kwa namna hii.
With your weaknesses.
Wakati uko na hali zako dhaifu,
When we have this love in our families,
wakati uko na pia katika jamii zetu,
this love will protect, or rather will cover the multitude of sins.
huu upendo utapata kufunikia mambo ambayo si mazuri,
That you can find your husband have done so many things about up to you.
ya kwamba mume wako ana dhaifu nyingi sana kwa maisha yake, lakini wakati uko na upendo wa Mungu,
But because you have the agape love, you have the grace to love him again.
uko na neema ya kumpenda tena.
That somebody will find his or her wife or wife with a mistake.
Utaona ya kwamba kuna mtu ameona mke wake ambaye hana makosa, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu, hata wakati ambaye kwa Mungu anapenda na atamkumbatia mke wake.
But because of the agape love, you are able to swallow it all, and you can still embrace your wife. When we have this agape love, our children will become drug addicts.
Wakati uko na upendo wa Mungu, hata wakati watoto wetu watakuwa mbaya,
They will be sent to school and misuse that money that you have.
wapewe pesa waende watumie zile pesa uko nazo, lakini kwa sababu umejaa upendo wa Mungu, utawaona ya kwamba ni watoto kwa kumbatia tena.
But because you are full of agape love, you will see them praise. That is what happened to the prodigal son.
Hiyo ndio upendo wa Mungu mwenyewe.
And when the father saw him, he said, "Here is my son."
Baba yetu Mungu alipoona akasema, tazama mwanangu.
And the father welcomed and embraced the son.
Na baba akamkumbatia mtoto wake mpotevu, akamwambia, wewe ulikuwa umekufa lakini uko hai.
And he said, "You are dead, but now you are alive." Nobody will do it without the agape love.
Hakuna mtu anaweza fanya hilo jambo bila upendo wa Mungu.
I'm talking of God himself in being the agape love.
Ninanena kuhusu Mungu mwenyewe akiwa huu upendo.
Can you imagine for a moment?
Tafakari kwa dakika chache katika jamii zetu, Mungu katikati yetu kama kanisa,
God in our family, God in our midst as a church, God in the midst of our families.
Mungu akiwa katikati ya jamii zetu, Mungu ndio upendo.
That is the agape love. A love that can accommodate.
Upendo ambao unaweza kusiza, upendo ambao unaweza samehe.
A love that can forgive. If only we dwell in that love, we shall say like psalmist, and behold how good and how precious it is when brethren come together in unity.
Tukiomba katika huo upendo, tutasema kama ule mwanasaburi, tutasema ya kwamba tazama vile vizuri ilivyo wakati wapendo wanakaa pamoja na umoja.
Hallelujah. We shall say, behold how sweet when brethren come together in unity.
Haleluya! Tutasema saa kama vile ni nzuri wakati wapendo wanakaa pamoja na umoja.
It is because of this agape love that we can come together.
Kwa sababu ya huu upendo wa Mungu ya kwamba tunaweza kuja pamoja, na wakati umekutana
And when we come together, we will conquer the world.
tukaenda kwamba kuita Mungu.
When we have the agape love, we overcome worries.
Wakati tuko na upendo wa Mungu tunashinda mambo ambayo ni ya vita,
Because I know Charles can protect me.
sababu najua changamoto anaweza
I know Charles can protect me.
anajua kwamba ninaweza kumzuia hata nigonga kutoka nyuma,
He will not hit me at the back. Because I know the agape love between me and him.
sababu najua upendo ambao tuko naye nani, sitanena kinyume kumhusu.
That Charles will not talk about me. That I can trust him with my life.
Naweza kumwamini na maisha yangu, naweza kumwamini na watoto wangu, naweza mdhamini atanisaidia,
That I can trust him with my children. That I can trust him to help me. Because together we enjoy the agape love.
sababu tunapendelea na kufurahia upendo wa Mungu.
You don't know what I'm talking about today.
Na tena ndio jambo naongea, nasema kuhusu Mungu akiwa maishani mwetu, na kama kuhusu upendo kweli ambaye Mungu anashauku tuwe nao.
I'm talking about God in our midst. I'm talking about the true love that God desires us to have. It's unfortunate the enemy has come because he's walking to and fro to look for what to devour.
Ni baya kwamba shetani amekuja, sababu anatembea hapa na pale akitafuta mmoja wa kuangamiza katikati ya jamii yetu, alete kuchanganyikiwa,
He comes to your family. He brings misunderstanding. And because the pillar of love is not there,
na sababu nguzo ya upendo haiko,
the only thing that was there was the love between you and your husband.
upendo ambao ulikuwa ni katikati yako na mke wako, sababu upendo wa Mungu uko katikati yenu umeenda na imetokea kwa dirisha,
Because the agape love has disappeared. When it has gone out of the window, the enemy will come and steal your peace.
adui atakuja aone amani yenu.
This is what the Bible is clear today.
Biblia inasema hivi leo ya kwamba upendo unavumilia, ya kwamba upendo unakumbatia.
That love is patient. That love accommodates. Hallelujah. He also said love is kind.
Amen. Anasema ya kwamba upendo unafadhili, upendo unafadhili.
Love is kind. Those who love are kind to one another.
Wale ambao wanapenda huwa wanafadhili mmoja kwa mwingine, wanapata mwingine na wanamfanyia na njia ya umaridadi na wanatazama na kukusudia.
They treat each other gently. They are considerate. Their lifestyle is to do good to others.
Maisha yangu kufanyia wengine vizuri,
My life is to do good to you.
maisha yangu ni kukufanyia vyema.
Every time I meet somebody, I want that somebody to feel my love.
Wakati nakutana na mtu nataka ahisi upendo wangu,
And I have witnessed what the Lord can do when you love somebody.
na nimeshuhudia mingi kila Mungu anaweza fanya wakati umependa mtu.
Hallelujah.
Amen.
When you love somebody,
Wakati unapenda mtu,
there is what happens within her or him.
kuna kitu inatendeka katika maisha yao.
Hallelujah.
Amen.
I I met with this girl when she was in Form 4.
Nilikutana na msichana wakati alikuwa kidato cha 4,
We had come to Kathiani for me a success card.
na akaniambia kwamba
She was so joyous
alikuwa na furaha sana kukutana nami, na tukakumbatiana moja kwa mwingine.
to meet me. And we embraced each other. I started loving that girl from that moment.
Nikaenda kumpenda kutoka hiyo dakika,
And I promised I will write a success card for her.
na nikamwandikia kwamba nitamwandikia ile barua ya
When I came back to Nairobi, I thought she forgotten me.
na wakati nikaa kwamba nikakumbuka kwamba ni kama amenisahau.
She received the card.
Alipokea ile kadi,
But immediately after Form 4,
lakini wakati alimaliza kidato cha 4,
the Kamba girl was in my house.
ule mtoto kutoka Kamba alikuwa kwa nyumba yangu.
I love this girl.
Napenda huyu msichana,
And I decided to walk with her despite all the obstacles.
nikamaanisha kutembea nao katika hali zote.
She didn't have a job.
Alikuwa na kazi,
But as she continued, wherever she goes, I'm following her.
lakini popote anapoenda namfuata,
And we continued together.
na tukaendelea pamoja.
And after many years, I remember taking hold of her hand, and I took her to a care community leader.
Na miaka mingi ilipopita, nakumbuka nikamshika mkono wake, nikampeleka kwa ushirika mmoja wetu,
And I told the community leader, take care of her.
nikamwambia huyo mshirika humshughulikia huyu msichana, nataka kuonyesha kile upendo unaweza fanya.
I'm showing you what love can do. The care community leader I took to her
Yule kiongozi wa nyumba, ushirika wa nyumbani akawa mume wake,
became the husband. And they are leaders in this ministry.
na wao ni viongozi katika huduma.
So even if I die today, out of a simple love that sees beyond the tribe, that sees beyond the age,
Kwa hivyo hata nikifa leo, kutoka kwa huo upendo kidogo ambayo inaonyeshana kuliko vile tunajua, ambayo inaonyesha kuliko miaka, nimebarikiwa na nimkumbatia, na wakati amebarikiwa na watoto.
I embraced her. And now she's blessed with children. What do you think I feel when I see them?
Unaona, nafikiana mimi wakati nawaona, nafurahia na kutazama kile Mungu anafanya.
I'm proud of what God can do. I'm calling upon the Church of Jesus Christ to practice generosity, to practice kindness.
Naita kanisa la Yesu Kristo kuangalia kufanya hii upendo, tujaribu kuvumilia
Selfishness will never benefit you.
ma hizo madhaifu zetu hazitaweza kusimama.
Ubinafsi will not help you.
Ubinafsi.
I didn't have money to bring her up.
Siko na pesa hiyo ya kumkuza, na najua kuna wengi niko nao.
And I know I brought so many of them. And I give God the glory when I can open my heart.
Na wakati nafungua moyo wangu, nataka kuona kile ninafuata.
I want to say something that follows. This agape love, a kind love, is costly.
Huu upendo ambao nakuvumilia kuvutia una gharama, iko na gharama, iko na gharama nyingi.
It is costly. So costly. I can't describe the cost.
Siwezi elezea gharama.
It is only you whom you have not practiced that you don't know how it costs.
Labda wewe ambao hujajaribu ndio unaweza kuwa hujui ile dhamana yake, sababu hata wakati unafanya makosa unawakumbatia, hata wakati wako na shida uko nao,
Because when they do mistake, you accommodate them. When they are in need, you are there for them. And sometimes you support them, and after a while, they throw stones on you.
na nyakati nyingine unaenda kusimama nao, na hata wakati unapopita wanaendelea kukurushia mawe, wanaacha nyumba yako,
They leave your home, and they leave you a discouraged woman or a man.
wanakuacha kama wewe umeshushika moyo.
But glory to God, because I received it, I received this love now in the right source.
Lakini utukufu kwa Mungu, maana napokea upendo sasa na mioyo ambayo ilikofaa.
I told you I thought my love was in my father.
Nilikwambia kwamba nilifikia upendo wako kwa babangu, sikuwa na nimepata kutosha, sikuwa nimefaidi mtu yoyote.
I was wrong to think that I will not have benefited anybody. I now know the founder and the perfecter of my faith.
Najua ambaye ni mwanzilishi na mtimilifu wa imani yangu, jina lake ni Yesu.
He is Jesus. He himself gave himself for me.
Yeye mwenyewe alijifia kwa ajili yangu, na ndio mfano wa sadaka nzuri,
And it's an example of a gift. It's an example that he gave himself to die
ndio mfano ambao alijitolea kwa ajili ya kufa kwangu kutokana na upendo wa Injili.
out of the love of God for you and me. Isn't it marvelous to know and describe the love of God?
Ni upendo wa Mungu bila kuelezea,
Simply because you get hurt because you have loved someone and hurt you,
sababu kupenda mtu sababu amekukosea na amekuharibu
it's not a good reason just to tie your hands and I will never help anybody.
si sababu nzuri ya kusema sitawaisaidia mtu tena.
If there is any reason that we have to live for,
Kama kuna sababu ambayo inatufanya tuishi
it's that God designed you for others.
ni ya kwamba Mungu alikuumba kwa ajili ya wengine.
God designed each one of you for others.
Mungu amekutengeneza kwa ajili ya wengine.
I cannot see my face, but you can watch me and see me because I belong to you.
Siwezi ona uso wako mwenyewe, lakini unaniangalia, natazama na niona kwa sababu kupenda.
Whatever it is inside me doesn't belong to me.
Wakati napokea kitu ambacho si yangu,
It belongs to men and women just destined to be blessed through me.
ni sababu ya watu wabarikiwa kunipitia mimi.
Tell your neighbor you don't belong to yourself.
Ambia jirani, wewe haukuwa kwa ajili yako, ulitengenezwa, uliundwa na kwa
You are designed, you are stationed so that She did the right thing.
Alifanya kitu ambacho kilikuwa kinafaa, kile kitu Mungu amemtumikia, na kwamba huwe hai ni kwa sababu ya utukufu wake.
All that the Lord has given to us. Number one thing in your life, it is for His glory. He wants to use you and me for His glory.
Anataka kukutumia nani kwa sababu ya utukufu wake.
And he's singing a song and saying, my love is kind.
Tunaimba hivyo, tunasema kwamba upendo wako ni wajibu, na kwamba Mungu Bwana wako, mimi ni wa rehema, na uwe na rehema kwa wengine.
That I am the Lord your God. I am kind. Be kind to others. I'm challenging somebody today.
Natia changamoto hapa.
Concubine, if you read with me, that she was almost perfect.
Yeye ndiye alikuwa kilele.
When I look into my heart, before I came to the knowledge of Jesus,
Wakati naangalia moyo wangu, kabla nikuja kumtambua Yesu,
I tell you the truth, I know I am good.
nilikuwa najua kwamba mimi mzuri.
I knew I was good.
Nilikuwa najua kwamba niko mzuri.
I'm telling you, I knew I was good.
Nakuambia kwa kweli, nilikuwa najua niko mzuri.
The spirit of the dead woman was over my life.
Sababu roho ya yule mama ni kama ilikuwa kwangu.
Mimi sina maneno. I'm just committed to my work.
Mimi nilikuwa nimejitolea kwa kazi yangu.
And I'm social to everybody.
Na naambia ile kila mtu.
And that is why when my husband found me, one thing I never believed I was beautiful.
Na ndio mume wangu aliponipata. Lakini sikuwa mimi najiamini ya kwamba mimi,
But something I was so sure my heart was so beautiful.
lakini nilikuwa najua kwamba roho yangu iko safi sana.
Even with that goodness, if anything at that woman's name
Hata vile kuwa na ule uzuri. Wakati nilikuwa nataja hii jina la mwanamke huyu,
was not enough to give me this love.
haikuwa inatosheleza kulipia huu upendo.
Now I can love with enough information.
Saa hii naweza kupenda nikiwa na kukadiriwa.
I can love with enough knowledge because now I know the love of God, the source of my love.
Naweza kupenda na upendo ambao uko na maarifa. Sababu saa hii ninajua upendo wa Mungu na mahali upendo wangu unatoka.
And it is Jesus who is in me.
Ni Yesu ambaye alinipokea.
That he saved me out of so many things.
Ya kwamba nilikomboa kutokana na mambo mingi.
That he rescued me in the midst of so many things.
Alinikomboa kutokana na mambo mingi.
I want to finish by showing you what love is not.
Nataka kutamatisha nikikuelezea upendo hii haipo.
Let's quickly go there.
Tuendelee.
What love is not.
Kile ambao si upendo.
I'm challenging somebody today so that you may love with a sincere heart.
Natia mtu changamoto leo ili tupate kupenda na upendo ambao ni kweli.
Love is not rude.
Upendo haukosi kuwa na adabu.
It is not self-seeking.
Hautafuti mambo yake wenyewe.
It is not self-seeking.
Hautafuti mambo yake mwenyewe.
That I'm not looking things for myself.
Na kwamba mimi sitafuti mambo yangu mwenyewe.
If I really love you, I will love you in my prayers.
Kama kweli nakupenda, nitakupenda na maombi yangu.
I will think about you.
Nitakufikiria na kukuhisia.
I'm concerned about you.
Mimi nitakuwa nalalamika kwa ajili yako.
It's unfortunate.
Ni njia ambayo si nzuri.
We come from a life, a society where love is self-seeking.
Tumetoka mahali katika jamii, mahali upendo watatafutia mwenyewe.
And that is why at the moment when a girl has left, decided to leave a man,
Na ndio wakati msichana anataka kuachana na kijana.
the next thing you hear that the girl has been killed.
Leo bado unasikia kwamba msichana ameuawa.
Think about this.
Fikiria hilo.
How can a young man from Bomet travel all the way to Mombasa to kill a girl?
Kijana anaweza safiri kutoka Bomet mpaka Mombasani kuhusu msichana aje.
Self-seeking love.
Ni upendo wa kujitafutia.
Self-seeking love.
Upendo wa kujitafutia mwenyewe.
Nobody cares for one another.
Hakuna mtu anajali mwingine.
As long as I've gone through, I don't care about you.
Kama mimi tu nimepita, sijali ambao mwingine kwa nyuma yangu.
Gone are the days
Na kile wakati
when even a pregnant woman will be given a chance to sit down.
ni askari mwanamke mjamzito alikuwa anapewa nafasi ya kukaa chini.
Gone are the days when you will respect a father who is age with your dad.
Ile siku ambayo zilikuwa wakati ulikuwa unaheshimu mzee ambaye ako na rika moja na baba yako.
This day you will get challenged with you ask a child, what? Can you please, oh, don't do this.
Siku hizi za leo ufanye hivi wachache.
The next question will be, why?
Watu wanakuwa wanauliza kwa nini ni mzee?
We come from our generation.
Tumetoka kwa ile generation ambayo zinauliza maswali.
One generation.
Kwa hii kizazi ya kuuliza maswali kwa nini?
Bwana asifiwe. We live in a corrupt society.
Amen. Tunaishi katika jamii ambayo ni fisadi.
We come from a society that there's no life.
Tumetoka kwa jamii ambayo haina upendo, hakuna heshima, hakuna kutumikia heshima,
There is no honor. There is no respect. Because love is not there.
maana upendo hauko katikati yetu.
Brothers can kill brothers.
Ndugu wasanii wanaweza kuwa mwingine.
Your auntie can go and do witchcraft against your life.
Anti yako anaweza enda afanye ushirikina kwa ajili ya maisha yako.
But even your mother can practice witchcraft against you.
Hata mamako anaweza fanya ushirikina kwa maisha yako.
We are in a society that has no future.
Tuko jamii ambayo haina mwelekeo mpaka tulete ufalme wa ufalme na Bwana wa mabwana
Unless we bring in the King of Kings, we allow the Lord of Lords to reign, we
Wamekufa, wengine wako hai, wengine ni watu wa jamii yenu, wengine ni washirika wa kanisa letu, wengine ni watu ambao mnafanya kazi nao.
Some are alive. Some are your relatives. Some are your church members. Some are your workplaces, men and women. We carry them day by day because we don't want to forgive.
Tunawabeba kwa sababu ya zile vitu wanafanya, sababu uko tayari kusamehe.
When you have the agape love, he tells you to say sorry even when you are not wrong.
Kama uko na upendo wa Mungu, na yeye si ngumu kusema nisamehe hata wakati nafanya mbaya.
He tells you to say I'm sorry when you are not wrong.
Haitakuwa ngumu kusema nisamehe hata wakati nafanya mbaya.
Let's see verse number 6.
Mstari wa 6,
Love does not delight in evil, but rejoices with the truth.
upendo hufurahii mabaya na inafurahia ukweli.
But how many times we rejoice when we say, now my enemy?
Wakati tunaanza kusema nasema angalia adui wangu.
Alafu tasema ombea adui yako aishi siku mingi.
Inakubariki.
Amen. I don't know where the song came from.
Sijui hiyo wimbo ilitoka wapi,
But many times you will tell me it is applicable to this sin. It is applicable.
lakini hii jambo linatendeka.
Utaniambia Pastor Roselyn, kwa hii inafaa tu aishi ndio aone nikibarikiwa.
You can tell me, mchungaji.
Nasema ngo, si umeona? Amen.
Amen.
The agape love doesn't say that.
Upendo wa kweli hauangalii hilo.
That it never delights when you fall down.
Haifurahi wakati mtu ameanguka.
That is why in the book of Matthew chapter 5 and verse number 44.
Ndio wakati Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 imesema.
This is what Matthew is writing to us.
Ndio Mathayo anaandika anasema,
I think it says, is it 44? I think so. It says that we love our enemies.
Biblia inasema kwamba tupende adui zetu.
We cannot love without agape love.
Hatuwezi penda maadui zetu bila upendo wa Mungu.
It says, but I tell you, love your enemies.
Hili nawaambia, apenda adui wako,
Pray for those who persecute you.
ombea ambao wanawasaliti.
Just give me 45 again, I see what it says.
Sura ya 45.
How can I pray for them who persecute me?
Naweza ombea ambao wananisaliti namna gani?
That you may be sons of your Father in heaven, so that the world can witness you are the children of God.
Ili kuwa wana wa ukweli wa Baba yenu aliye mbinguni. Ili dunia ipate kushuhudia kwamba nyinyi ni watu wa Mungu.
It is God who is agape love, which said he causes his sun to rise on the evil.
Ni Mungu ambaye ni upendo wa kweli, ambaye anafanya jua ling'ae kwa wabaya na hata jua inang'aa kwa wabaya, na inafanya mvua inyeshe kwa kila mtu.
He also rises on the good. He also sends rain to all of them. That is God.
Huyo ndio Mungu.
What about us?
Na sisi je, hatufanyangi hivyo?
We don't do that. I cannot bless my enemy.
Mimi siwezi bariki adui wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Allow me to give you a story again.
Niruhusu niwapee hadithi nyingine.
My father has only one brother,
Babangu ako na ndugu yake mmoja
and he has five sisters.
na ako na dadake wa sita.
It's unfortunate two of them has gone to be with the Lord.
Ndio mbaya kwamba walienda kuwa na Bwana, watatu washaaga,
But three of them has gone to be with the Lord. So I'm remaining with two.
nimeachwa na wawili,
I'm remaining with two.
niko na wawili ambao wamebaki.
There is one who is alive and the other one who is dead.
Kuna yule ambao amekufa na yule ambaye anaishi.
The time I get to know Jesus,
Wakati nilikuja kumjua Yesu,
my grandmother used to practice witchcraft.
nyanyangu alikuwa anafanya hasa ushirikina ama uchawi.
I have a neighbor in our meetings who is hearing this for the first time.
Niko na jirani katikati yetu ambaye jui anasikia mara ya kwanza.
There was a man also in our town
Kuna mtu katika mji wetu ambaye alikuwa anauza hizo vitu za uchawi.
who used to sell witchcraft. My grandmother bought them, that I know.
Nyanyangu alienda akanunua,
And she used to practice a lot.
na alikuwa anafanya hivyo sababu alikuwa amebarikiwa, alikuwa na hela nyingi.
Because she was a blessed woman. She used to have a lot of money. So she believed I must protect myself.
Kwa hivyo aliamini ni lazima ajikinge.
So she brought a lot of, let me not call machine because we don't, let's say she brought a lot of iris in the house.
Akaenda akaleta ilisi nyingi sana kwa nyumba, na hizo majini zote alikuwa amefuga.
And whatever machine alikuwa ameweka. We used not to enter into that small room in our house.
Hatukuwa tunaingia kwa hiyo nyumba ndogo yake, lakini nakumbuka
But I remember we used to be friends before I came to know Jesus.
tulikuwa marafiki kabla nimjue Yesu.
But at the time I came to know Jesus, this is what God spoke to me when I was in Catalonia.
Wakati nimjue Yesu, ndio Mungu alinionyesha tukua huko Katoroni,
That I go and plant an altar in my family.
ya kwamba niende nyumbani na jenge madhabahu, madhabahu ambayo iko na nguvu
A stronger altar than what the enemy has planted.
kuliko ile ambayo imetengenezwa na adui.
By then, Pastor, I had never met you.
Wakati huo hatukuwa tumekutana na mchungaji,
I was not married yet.
sikuwa nimeweka bando.
So when I went, I was asking God, I'm not accepted in the community.
Kwa hivyo nilikuwa nauliza Mungu, mimi nitakubalika Kwa ile jamii.
I was not accepted in my community.
Sikuwa nimekubalika kwa ile jamii yetu.
Because number one, I ran away from circumcision.
Sababu ya kwanza nilitoweka kutokuta kutahiriwa na sikuwa na rafiki.
So I didn't have a friend. But I had come to Nairobi to look for a job to help my family.
Lakini nilikuja Nairobi ili niweze kuendelea kusaidia jamii yangu.
So when I went there, I was wondering, how can I build this altar?
Wakati nilienda pale, nilikuwa najiuliza nitajenga madhabahu namna gani?
But God had destined a man for me who had come to plant a church in our place.
Lakini Mungu alikuwa ametengeneza mwanaume kwa ajili yangu ambaye alikuwa amekuja kujenga kanisa juu yangu.
I later realized it was God ordained man for me.
Nilijua kwamba ni Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili yangu
This pastor planted a church shortly.
ili mchungaji akuje atengeneze hiyo kanisa hivi.
And the church existed only for 1 year.
Na hiyo kanisa ilikaa hapo mwaka moja tu,
1 or 2 years, I can't remember well.
miaka moja ama mbili, sikumbuki vyema.
And later on the church ilisha.
Sasa sijui ikaisha.
But I remember when I met him, I shared what God spoke to me.
Lakini nakumbuka wakati tulikutana naye, nilijua kuna jambo Mungu alinenea.
And then we went, we prayed together.
Alafu tukaenda tukaomba pamoja.
In our area, there is a place where men, old men used to meet.
Katika kijiji chetu kuna mahali wazee walikuwa nakaa.
Wanakata kesi pale. And they used to share their alcohol.
Alafu walikuwa nakunywa pombe pale.
And that is where God told me, go and stand.
Hapo ndio Mungu aliniambia enda ukae hapo, simame hapo.
I hope my neighbor will not go and say this because I've never told anyone.
Unajua jirani yangu hata jua kwa sababu sitawahi ambia mtu.
So I went and stood with this pastor and we prayed.
Kwa hivyo kaenda tukasimama na mchungaji tukaomba.
And those days, so many young men came to Lord Jesus.
Na hiyo siku vijana walikuja kumjua Yesu.
So many young men came to know Jesus.
Vijana wengi walikuja kumjua Yesu.
And I know that my neighbor could be one of them.
Labda hata jirani wangu wakati huo ndiye alijua.
Bwana asifiwe. And I finished my work.
Amen. Na nikamaliza na kazi yangu.
But now the demons reacted in my family.
Sasa ile mademoni kaanza kutokea familia yangu.
Where my aunties went to consult more witch doctors
Hata ngazi wangu alienda kutafuta washirikina na waganga kinyume nangu.
against me. And the time they were going there now, I was with you in this church.
Najua kwamba nilikuwa nao katika hiyo kanisa.
And when they arrived in that place, the first thing they was told was, who is Chepng'eno here?
Wakati walifika pale, na kwanza waliuliza Chepng'eno ni nani hapa?
And that is what they say.
Na wakasema hivi, waliuliza
Already the witch doctor knew me.
ya kwamba mchawi kwanza alikuwa anamfahamu.
And my aunties felt like, enyewe, this is an enemy to us.
Shangazi yake akajua kwamba kweli huyu ni adui yangu.
And they believe even until now they believe I'm in a church that worships demonic powers.
Walikuwa naamini na hapa mpaka wa sasa wanasemanga niko kwa kanisa ambalo linaabudu shetani.
When my pastor went to bury my firstborn brother,
Wakati mchungaji alienda kushika ndugu yangu mkuu,
they saw the leader of the demonic church.
waliona kiongozi wa kanisa ya shetani.
Amen. And they say, I am yule.
Wakasema huyu ndiye anaongozaga hiyo kanisa.
So according to them, I'm not in a good church.
Kwa hiyo kulingana na wao, mimi siko kwa kanisa nzuri.
My own aunties can go against when they want to kill you.
Maji na huo ubunifu ni mwingi sana.
It's unfortunate I never attended the burial of my grandmom
Ni kwa kweli sikuenda katika ile mashishi ya nyanyangu, sababu walikuwa wamekasirika nami
because they were so mad with me that I took over that land myself.
ya kwamba ni mimi nilichukua hilo shamba mwenyewe.
The witch doctors told them that woman took the title deed of the land.
Na kuna mtu aliwaambia kwamba huyo mwanamke ndiye alichukua title deed.
I have so many men in the family, but I am the man inside me and I don't have the title deed anyway.
Niko na waume wengi kwa hiyo nyumba, lakini ni mimi ambaye nimejiingia.
But the witch doctor claim I have the title deed of the land.
Lakini hii tunayo mazuri kwa sababu ya ile alimu
That is so much relatives can go because they don't love you.
ya kwamba wana mahali wanaenda kwa sababu hawakupendi.
Do you imagine your auntie killing you?
Msamaha, shangazi yako akitaka kukuua,
It is just to stand with God because surrounding us are enemies.
ni vyema kusimama na Mungu, sababu ambao wanatuzingira ni maadui.
Let's continue as I finish this scripture today.
Tuendelee tunapotamatishia hii maandiko.
I'm still waiting for that. No. 1 Corinthians 13. We were in verse number 7.
Wakorintho wa kwanza tulikuwa mstari wa 7.
Amen.
Amen.
It says, love always protects.
Ya kwamba upendo unalinda.
If you love me, you will protect me even when I've done wrong.
Kama unanipenda utanilinda hata wakati umefanya mbaya.
You are a husband, protect your wife.
Wewe ni mume hauwezi linda kama upendo wenu uko kubali.
Yourself each other with. Allow the agape love to take over so that you may be able to protect.
Hebu kubali na upendo wa Mungu uchukue nafasi ili uweze kulinda na unabii unaweza fika mwisho,
This will cease. The knowledge that we have will end.
maarifa inaweza isha,
The working of miracles will come to an end.
hata kufanya miujiza inaweza fika
The This is what it says.
Nasema hivi. Nasema hivi
That and now these three remain: faith, hope, and love.
ya kwamba matatu yako, imani, tumaini na upendo.
Can we read together the last one? But the greatest of these
But the greatest of these is love.
is love. Hallelujah.
Amen.
But everything else will go away.
Ya kwamba vyote vitaisha, lakini tukiwa na upendo
If we have love, where will we find jealousy in our midst?
tutapata kuchukiana wapi katikati yetu?
If we have love in our families, there is no need for prisons.
Kama tuko na upendo kwa jamii zetu, hakuna haja ya kwenda huko kwa magerezani.
We have our brothers here with us.
Kuna wandugu zetu hapa, lakini kwa sababu ya chuki
But because of hatred, the enemy we have allowed to take over our minds.
adui tumemshukuru kuchukua nafasi maishani mwetu.
Now we have prisons.
Sasa tuko na magereza,
We have children in community prisons.
kuna watoto pale Kamiti Prison,
When you go and talk to them, they tell you things they have done.
ukienda kuongelesha wanakwambia mambo wanafanya,
Because you don't have fathers who are role models.
sababu hakukuwa na baba ambaye alikuwa kielelezo.
What do we produce in our society?
Tunatoa nini katika jamii zetu?
Whatever we put in, we produce.
Lolote ambayo tunaingiza ndio tunavuna.
Whatever we receive from our fathers, we produce to our children.
Kile ambacho tulipokea kwa baba zetu ndio tunaongeza kwa watoto wetu, ya kwamba tukipokea upendo wa Mungu, hiyo ndio tutapeana katika kizazi chetu.
If only we receive the agape love, we will pass it to our generations. But it is unfortunate, the wrong spirit has come into the church of Jesus Christ.
Lakini njia nzuri ya kwamba upendo hautapatikana ama upatikane kwa Kristo Yesu,
And we don't practice the real love of God.
na hata wenyewe hatujaribu kufanya ile ambayo ni upendo wa Mungu.
Love of God accommodates you.
Upendo wa Mungu unakumbatia.
Love can accommodate any weakness.
Upendo wa Mungu unaweza kumbatia udhaifu.
When we have this love, church, we will go and soar like an eagle.
Wakati tutakuwa na upendo kanisa, tutapaa juu kama ndege.
When we have this love, church, we will never worry.
Wakati uko na upendo kanisa, hatutadhani.
When we have this love, we will never feel forsaken.
Wakati ambao tutakuwa na upendo hatutakuwa na maisha.
When we have this love, we will never feel lonely.
Wakati uko na upendo hatutakuwa upweke.
Hallelujah. When we have this love, we are full.
Wakati tuko na upendo tutakuwa na nguvu.
When we have this love, we are complete.
Wakati tuko na upendo tutakuwa tumedhihirika.
When we have this love, the heavens will open for us.
Wakati tuko na upendo mbingu zitafunguka kwetu.
And the favor of the Lord will shine upon you.
Ni vyema kuruhusu Mungu awe juu yetu.
When we have this love, we shall eat with kings.
Wakati tutakuwa na upendo kufanya mambo,
We shall dine together with great men and women.
tutatembea na wanaume na wake wakubwa.
When you have the agape love, you will never be displaced.
Wakati tuko na upendo wa Mungu, hautakuwa mahali ambao haufai, hautakuwa wewe unapuuzwa.
You will never be ashamed. When you have this agape love, you will be known in the nations.
Wakati uko na upendo, utaenda kwa hii mataifa yote.
The Bible says that I will bless you, and the nation can call you the blessed one, simply because you have the agape love.
Biblia inasema nitawabariki mataifa, itakuita mbarikiwa, sababu uko na upendo wa Mungu.
Nobody will assume you.
Hakuna mtu atakupuuza.
You will go to places.
Utaenda mahali,
You will grow up to become great.
utaenda mahali utakuwa mkubwa kutoka utukufu hadi mwingine, sababu ya upendo wa Mungu.
From one glory to another, because of agape love. I just long to have this steadfast love.
Nataka kuwa na upendo wa kuendeleza kila wakati.
The good news is, the agape love is eternal.
Habari njema ni hii, upendo wa Mungu ni wa milele.
It is eternal.
Huu upendo ni wa milele.
It is eternal.
Huu upendo ni wa milele.
And it can be given to you and me.
Inaweza peana kwangu nami.
You can decide today, I will receive God.
Naweza sema leo nataka kupokea Mungu.
I can receive this agape love today, so that I may stand the challenges of this world.
Naweza pokea upendo leo ili uweze kusimama changamoto za maisha, sababu hakuna kitu ambacho kitakufunika, hakuna kitu kitakuwa mpya kwako,
Because nothing will hurt you. Nothing will be new to you. Because God will have reigned.
sababu Mungu atakuwa anatawala, atakuwa ameshikia mawazo yako
It will have taken over your mind. And any answer, he will answer on your behalf.
na atakuwa anafanya kazi yote kwa ajili yako, na vita zitakuwa zako tena.
The battle is not yours anymore. The battle is the Lord's.
Vita ni za Mungu, ya kwamba kulipiza kisasi zako, kulipiza ni kwa Mungu.
Revenge is not for you. Vengeance belongs to him. He is God.
Yeye ni Mungu.
And he's saying he's able to do exceedingly more than that you are asking today.
Anasema mimi nina uwezo kufanya zaidi ya kile unauliza leo.
He has changed me that I can accommodate all those things.
Amenibadilisha ya kwamba naweza kupatia mambo yote,
That I can visit my aunties whichever way.
ya kwamba naweza kupiga na njia zote, ya kwamba naweza naenda kuwaona, naweza enda nikule nao bila kuogopa chochote.
That I can go and see them. I can go and eat with them without any fear. Hallelujah.
Haleluya, amen.
Bwana Yesu asifiwe. That I still love them despite all that they do to you.
Na ya kwamba hata saa hii nawapenda bila kujali kile wanakufanyia.
Blessed be the name of Jesus.
Kubarikiwa kwa jina la Yesu.
Let us give our life to God.
Tupeane maisha yetu kwa Mungu.
Let us allow the agape love to take over
Mungu.
I'm challenged to get born again again, so that I may receive the agape love with God.
Nimechangamoto zidi nipate kuokoka tena na tena, ili nipate kupokea huu upendo wa Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe, ili huu upendo upate kuishi nami milele.
Let it come and reign in my life. And my prayer today is that I will see agape love in my family.
Na ombi langu leo ya kwamba nitaona upendo kwa jamii yangu,
Because of what my grandmother brought in,
maana kile nyanyangu alileta
I have never experienced love among the brothers.
sasa nimeona chini katika ndugu zangu,
Because I never see the generation of my father loving one another.
sababu sikuona baba wa ndugu yangu akipendana.
Now my brothers might not love one another.
Sasa hata ndugu zangu wapendani,
And our children might not love one another.
labda hata watoto wetu watapendana,
Because we pass to them what we receive.
sababu tuwapea kile ambacho tulipokea.
You are privileged today to begin your life anew, so that you may bring up a better generation who can love one another.
Uko na fursa, ni nafasi njema ya kuanzia maisha ili uweze kuleta mabadiliko katika jamii ambayo inapendana.
Love, love, love is what you need, is what I need.
Upendo, upendo, upendo ndio kitu ambacho nahitaji, ndio mimi nahitaji.
Please stand up to your feet in the name of Jesus.
Simame kwa miguu yetu kwa jina la Yesu.
And for a moment, think through it. Maybe you come from a family like mine,
Labda umetoka kwa jamii kama yangu,
where agape love is not anywhere.
mahali upendo wa Mungu haupatikani.
Because after all, God is not there.
Wakati Mungu wakati hayuko,
Maybe you have been prayerful and praying like me.
labda umekuwa unaomba kama vile ninaomba,
But at least you can experience the real love of God,
ili ya kwamba nitapata kutambua upendo wa kweli wa Mungu, ili nipate kukumbatia wengine.
so that you may embrace one another. Let me tell you, church, I hate when I meet with my relatives
Nikwambia hili kanisa inanihuzunisha sana wakati nakutana na jamii yangu wakati wa mashishi.
during burials. During burials, we should not wait for another person to die so that we may meet.
Wakati wa mashishi haifai kungojea ili mtu afe ili tupate kukutana.
May the Lord help you and me
Na Mungu atusaidie na nisaidie,
to plan for great meetings where we shall come and celebrate the Lord, because agape love has taken over.
tuwe tunapanga mikutano mikubwa ambayo tutakuja tusherehekee Mungu, sababu upendo wa Mungu umechukua nafasi.
Just close your eyes for a moment and think through.
Tufunge macho kwa Mungu na tufikirie, tutafakari kuhusu maisha yetu.
Just think through over your life. Do you have the agape love within you?
Baba unatawala. Oh, Baba wewe ni Mungu. Walivyotawala. Oh. Let me just say something before I pray. Agape love is the love of the unlovable. There are people who don't deserve your love. But because Jesus loved us, we never deserved to be loved. And yet Jesus loved us. If there is something that has broken people's lives, it is something we call rejection. Our children are killing themselves. They are committing suicide because we have no love for them. Because you have never been loved, you don't know how to give love. You can never give that which you have never received. Unless you allow Jesus to receive the love of Jesus in your life. Some of us have nothing to offer. Because all what you have faced in your life is the rejection, right from your family, rejected by the people who matters to you. And people are carrying wounds because the people are supposed to love them, they never loved them, they rejected them. And yet this love of God, when you receive the love from Jesus, you are able to love those people who hated you. I know today there are some of us who need to give someone, to forgive someone, for you to experience the love of Jesus. Some of us are carrying people who have wounded us, and because of that, you cannot experience a breakthrough in your life, because you are so bitter in your life because of the things that have been done. And yet, agape love, you love the enemies. That agape love on the cross, the people who Crucified Jesus, he said, "Father, forgive them, for they don't know what they're doing." You can imagine someone crucifying you, having healed their children, give them bread to eat and fish, and then they are saying, "Crucify this man." And on the cross, the Lord Jesus Christ cries and said, "Father, forgive them." That's the love they're talking about. You can never be able to forgive in such a way unless the love of Jesus is part and parcel of your life. This agape love will make you forgive your wife whatever thing she has done. You forgive your husband, not because he deserves it, but because of the agape love, you can forgive the unforgivable. I want us to lift our hands to God. Those of you who have been here before, some of you have to let go. That's the one I hear in the spirit. To let go. Let go of the bitterness in your heart. Let go of the pain in your heart. Allow Jesus to take it away. And tell Jesus, "I want a new spirit in myself today."